Habari, mimi ni Asher Thomas. Watu watano wameuawa kwa kuchomwa moto kutokana na imani za kishirikina katika kijiji cha Undomo, kata ya Uchama, wilayani Nzega, mkoani Tabora. Kufuatia mauaji hayo, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ameziagiza kamati za ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na ile ya wilaya ya Nzega kusitisha mara moja shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na sungusungu katika kijiji hicho cha Undomo kutokana na madai kwamba sungusungu wa kijiji hicho wanatuhumiwa kuhusika na vifo vya watu hao watano, wote wakiwa ni wanawake ambao wameteketezwa kwa moto kwa tuhuma za ushirikina.
Kwa sasa katika kata hii ya Uchama imeamua kufanya maamuzi yafuatayo, kwamba inasitisha shughuli zote za sungusungu zinazofanyika katika kata hiyo ili kupisha uchunguzi uendelee kufanyika, na shughuli hizo zitasimama mpaka pale tutakaporuhusu tena upya, hasa tukizingatia kwamba jambo hili ni jambo ambalo limetufadhaisha sana na limetuhuzunisha sana. Tumekubaliana kwamba endapo vitendo kama hivi vitaendelea katika kata nyingine katika wilaya hii na katika mkoa wa Tabora, hatutaacha kusimamisha shughuli zote za sungusungu katika maeneo hayo, na hasa hasa kama itabainika kwamba wamechukua sheria mkononi na kusababisha mauaji kama ilivyojitokeza katika wilaya ya Nzega.
Tisha kutokea kwa tukio hilo wakati wa kikao hicho cha ulinzi na usalama, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Wilbrod Mutafungwa amewataja walioteketezwa kwa moto kuwa ni Njungu Masali, Esther Kaswahili, Christina Said na Kabula Kagito, wote wakazi wa kijiji hicho cha Undomo wilayani Nzega.
Ni pamoja na viongozi wa eneo hilo akiwepo diwani wa kata ya Uchama ambapo hicho kijiji kipo cha Undomo, lakini pia tumemkamata mwenyekiti wa serikali ya kijiji, afisa mtendaji wa kijiji na afisa mtendaji wa kata. Sasa ni kwa nini hao tunawashikilia? Tunawashikilia kwa sababu kwanza wanao wajibu wa kuangalia ulinzi na usalama katika kijiji hicho ambacho tukio limetokea, lakini pia yako mazingira yanayoonyesha kwamba hao walikuwa na ufahamu wa nini kilichokuwa kinaendelea pale kijijini, hivyo wakakaa kimya ili pengine jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama visiweze kujua kilichokuwa kinatendeka pale kijijini, ili kutoa nafasi ya wale wakina mama kuweza kuuawa.
Kamanda Mutafungwa amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Nzega ikisubiri kufanyiwa uchunguzi wa kina na madaktari kabla ya kuzikwa.